Huwezi kusahau ukisema waigizaji wa action Tanzania, huwezi kumsahau Agent Bavo, ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana na movie zake zinatisha sana huko mjini. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Kwanza hongera kwa kushiriki kwenye hili tukio kwanza.
Ah, asante sana.
Safi sana. Ulivyopata mwaliko kama mtu ambaye unatakiwa kuwa mmoja wa wageni, ulijisikiaje kwanza?
Kwa kweli nimejisikia furaha sana, maana Kibaha bwana anapambana sana. Nafurahia sana mapambano yao, ndio maana nimekuja kusupport.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nisiende huko sana leo kwa Kibaha tuzungumzie. Kuna action naziona huko YouTube, huko wapi kwenye magrupu zinafanya vizuri. Ile series si ni single movie inaitwaje kwanza?
Ile inaitwa German Treasure.
German
Treasure.
Balaa nusu. Pale kuna jamaa moja unampiga sana yule amevaa nguo nyekundu.
Ile ina
Unaona na oya msikie simu. Unaona nataka kujua kuna mpaka niliona kama imepostiwa nje ile kazi, nikajiuliza wale ni watu gani walioiposti na wanakushow, wanaonyesha uwezo wako uliouonyesha mle ndani, wakina nani wale?
Ongea naye kampokee. Ah, mi kwa kweli sasa hivi nashukuru Mungu kuna watu wananisapoti hata nje za nje. Wanasapoti kazi zangu, kwa hiyo unaweza kukuta mtu kapenda ile anachukua na posti kwa kushow love. Kwa hiyo sio kama nawafahamu, no. Wengi wanachukua tu kazi afu wanaposti.
Wanaona uwezo ulio ni kama unapiga kama uko mbele bro.
Yeah.
Yaani kwanza mimi mwenyewe ni shabiki yako, nishawahi kukuambia since day one kwamba mimi mwenyewe ni shabiki yako. Napenda kujua unawezaje kufanya kitu kikubwa kama vile wakati teknolojia yetu pia haijawa hivyo ujue. Unawezaje wewe?
Ah, ni kipaji tu nimepewa na Mwenyezi Mungu, niseme hivyo, na kujiongeza kama msanii ili kufanya vitu vya ubunifu, ili ujue uonekane lazima ufanye ubunifu, ongeze ubunifu nini.
Kabisa.
Ya ndo kama hivyo. Na ninavyowapenda Kibaha sasa, ile huwezi amini ile kazi nimeifanya Kibaha hapa hapa na wasanii wa Kibaha hapa hapa.
Wewe.
Ya.
Kwa hiyo lazima uje hapa, pameshakuwa kama nyumbani.
Hapa ni nyumbani, maana mimi ni mwanachama tayari.
Safi sana. Na umekuwa ukifanya jambo linaonekana.
Ya.
Na turudi pale pale kwenye hiyo kazi. Kuna namna unahisi kwamba upate ile push ya serikali kuipeleka labda sanaa yako mbele, kwa sababu unafanya kitu kikubwa ambacho huenda wasanii wengine hawakifanyi kabisa, una kitu cha tofauti sana. Unahisi kuna namna ambavyo bado hujatendewa haki kwa namna ya kupush kazi zako?
Ya, kusema kweli, yani unasema kweli, support bado, lakini hii ni kazi ambayo tumeifanya sasa hivi. Naamini tukishaanza kuitambulisha serikali kwa sababu nani mshauri wa rais alinicheki DM, siwezi kusema alinicheki kwenye vigari, lakini naona dalili nzuri.
Lakini aliona uwezo wako
Aliona uwezo akanipongeza sana, yani ile pale mimi nikafarijika sana, nikasema hii ni hatua mojawapo ya kufika.
kabisa, kitu kikubwa sana.
Ehe.
Kumbe ile movie haijawa official, ni teaser tu zile na
Ya, zile ni teaser, bado hatujaitambulisha rasmi na ishaanza kusumbua.
lakini inasumbua. Safi sana, jambo kubwa sana. Wewe ni kati ya waigizaji ambao kwa sasa hivi kwenye swala la action uko vizuri. Napenda kuzungumza. Unapata changamoto gani ukiwa unapita mtaani na nini na watu wanakujua? Kuna wale watu ambao wana Bavo huyu na nini, kwako inakuwaje?
Changamoto zipo. Kuna watu wana show love, lakini sasa kutokana na mafanikio bado kuna zile changamoto za hapa na pale.
Yeah, yes. Bavo.
Yani ya, tutafika, acha tupambane, tutafika, lakini tuna malengo makubwa ya kufika, tutafika.
Kabisa. Wewe ni mtu ambaye hujawahi kukata tamaa kabisa kwenye swala lako la uigizaji. Unahisi nini kinachokupa power hiyo kwamba bado sijapata mafanikio na nafanya vitu vikubwa lakini still bado napambana? Nini kinachokupa nguvu hiyo?
Yaani kinachonipa nguvu ni uwezo nilionao. Najikuta kama na uwezo kuliko tofauti na vijana wenzangu. Kwa hiyo ile pale inanipa nguvu kusema hata kama bado sijafanikisha kupitia hili, naamini nitafanikisha kwa sababu bado na nguvu na bado mimi pia ni mbunifu na ndoto kubwa bado.
Na ndoto pia.
Yani kwa hiyo ndo inanisukuma kutokana na ule uwezo nilionao.
Actor ambao unamwangalia mbele sana unasema kuna vitu vingi nachukua na nini na copy labda na vitu kama ni nani?
Ni Scott.
Scott.
Scott Adkins. Ni mtu ambaye aliniinspire sana yule. Ya, jamaa, na nilijikuta ninakuwa na uwezo kama yeye.
Kabisa.
Yeah.
Na mtu akikuangalia kabisa anamuona, anakuona ndani yake.
Yeah.
Hapo hapo nataka nikuulize, hapa katikati kumekuwa na swala la mziki ama kwa Diamond na wa Nigeria wanadai kuwa anakopi sana. Kuna ubaya mtu akichukua kitu labda akikopi na akaboresha akafanya nini? Kuna ubaya kwenye hilo?
Kwa upande wangu mimi sioni kama kuna ubaya. Ili mradi ukishachukua ukikopi, basi onyesha uwezo zaidi ya kile kiwezekana.
Yeah.
Lakini Usifanye afu ukawa chini yake, hiyo ndo mbaya. Ya, kwa hiyo kukopa sio kitu kibaya.
Kwa kukopi sio kitu kibaya. Na hakuna kitu kipya chini ya jua.
Nadhani watu wanaelewa, vyote tunarudia tu vitu vile vishafanywa.
Kabisa, vishafanywa kabisa. Kwenye mahusiano kuna mtu anakutazama anajiuliza mwenzetu huyu tayari au bado?
Kusema ukweli upande wa mahusiano bado najitafuta.
Bado. Mambo ni magumu.
Bado. Kama kuna yoyote ameelewa anakaribishwa.
Safi sana bro, mimi nadhani na wewe hatuwezi kumaliza sasa hivi. Mimi ni kuacha ukapumzike, lakini una nini cha kuizungumzia uongozi kwa namna unavyoona unavyofanya kazi haswa wilaya ya Kibaha mjini na vitu kama hivyo?
Bwana, mimi niko mjini, lakini kwa nini niko Kibaha sasa hivi? Ni kwa sababu nimeona wasanii wa Kibaha wana moyo na wana uchungu kabisa, wanaonyesha kabisa bwana wanapigania sanaa na wanaweza. Kwa hiyo ndio maana nimekushirikiana nao na nipo pamoja nao na nikamletea yule Janti. Nafikiri muda si mrefu ataingia hapa.
Yes, yeah.
Na yule kwenye ile kazi ambayo unaona inasumbua amecheza kama kubwa la maadui kwa.
Na hivi ndio jambazi kuu
Yule ndio jambazi kuu. Sasa kama lile jitu kama lile kulidondosha sio mchezo.
kabisa najua. Na hapo hapo nataka nijue, ulishafuata hizi media ambazo zina support ya amini movie na nini, mkaingia ukawaomba kuingia nao mkataba labda kusukuma ile movie na nini, kuna mazungumzo ya hivyo labda yashafanyika huko?
Kwa hiyo ndo maana nakwambia tuko kwenye maandalizi. Ikishafikia tu wakati wa kuenda kwenye media tutaenda.
Lakini unaliona hiyo, unaona uhitaji wa hicho kitu
Lazima, lazima. Maana bila hivyo unajua hakiwezi kwenda.
kabisa,
Na ndo kwa hiyo tumeenda hizi tiza tiza vidogo vidogo, lakini tukishakamilisha ile trailer yenyewe tutaanza kufanya tours media zote.
wataelewa.
Wataelewa.
Mimi nadhani ni kuachia nafasi waambie neno moja mashabiki zako ambao wanajua Bavo na wanafanyaga nini.
Bwana, nawapenda sana mashabiki zangu popote mlipo. Tuko pamoja, nitaendelea kuwaletea vitu vizuri na sitowaangusha. Kama mnavyoniamini, endeleeni kuniamini hivyo hivyo. Pamoja sana.
Nashukuru sana bro.